Baada ya kushuhudia kudidimia kwa mazao yao kwa miaka kadhaa sasa, baadhi ya wakulima wa viazi katika kaunti ya Nyandarua wameanza kufanya uchunguzi wa udongo ili kuboresha kilimo chao. Kwenye makala ya Kilimo Biashara juma hili, mwanahabari wetu Denis Otieno amemtembelea mkulima mmoja aliyefanya vivyo hivyo ili kuhakikisha udongo wake una rotuba ya kutosha.
Katika kijiji cha Lorie Olkalau, kaunti ya Nyandarua, Patrick Jomo anapiga msasa shamba lake. Alianza kilimo cha viazi mwaka 2010. Raha ya mapato bora ilimwelekeza kutumia mbolea na pembejeo nyingine ili kuongeza mazao yake. Ingawa alikuwa amefuata taratibu zote za ukuzaji wa viazi, masaibu yalikumba kilimo chake.
Nikianza shamba ilikuwa na rotuba ilikuwa juu. Venye niliendelea kulima hiyo shamba nikaona hata mazao imeanza kurudi chini. By the time ni decide sasa hapa mambo haiendi vizuri, nilikuwa napoteza pesa. Natumia 30,000 kwa eka moja. Mapato yenye nilipata ilikuwa 24,000.
Patrick alitafuta usaidizi katika kampuni moja ijulikanayo kama Cropnuts ili kubaini kiini cha masaibu yake. Kampuni hii inayochunguza hali halisi ya udongo iligundua kwamba virutubishi kwenye udongo anaotumia vilipungua kadri na jinsi alivyokuwa akitumia mbolea. Katika kubaini hali halisi ya udongo, wataalamu huchukua sampuli kwenye shamba na kisha baadaye kupeleka kwa maabara. Hapa udongo hukaguliwa kulingana na aina ya jaribio.
Mkulima anaweza kujipanga, anaweza kujua ni mbolea gani atanunua, itamgharimu pesa ngapi, vitu kama hizo. So mteja anaweza kujipanga in advance. Kwa Kiingereza tunaita working with information, ama kujua mchanga wake kwa namna gani.
Kwa sababu nilikuwa nimepata 2.6 tons, ilikuwa gunia 13 hiyo, na kila gunia around 200 kilos. Ikaenda mpaka gunia 60, na mapato yangu pia ilienda juu kwa sababu nilipata 150,000.
Kando na mazao maridhawa, Patrick amefanikiwa kupata kandarasi na kampuni moja kuuza viazi vyake.
Na contract na kampuni moja yenye inatengeneza crisps, na nimebadilisha pia variety ya viazi. Niko na variety inaitwa, hapo mbeleni nilikuwa nafanya shagi, sasa niko na variety inaitwa Jerry.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.